Kusujudu ni nini? Hala turudini kwa wataalamu. Ni kuanguka kwa ziungo zako saba ukaziweka tiati, sio? Lengo la kusujudu ni nini? Turudi nyuma katiti. Ibada ni nini? Turudi kwa wanazuoni. Ibada watakwambia ni kumnyenyekea, kunyenyekea, kutii. Hii ndio maana ibada. Katika Suratul Yasin, alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana, yani alla tuti'u shaitana, mimi sikuwaambia musimtii shetani. Ibada pale kwa maana ya kutii, upeo wa kutii mwanadamu kwa mwanadamu hatukuruhusiwa kutiiana kwa upeo, isipokuwa katika masala ya watu wawili peke yake. Kwanza wazazi wako, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, wanyenyekee. Pili, ziongozi wale aliowatagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Lakini kiwango cha kusujudu, sujudu ni nini? Ni upeo wa kudhalilika, upeo wa kutii, hakuna baada yake kingine. Hebu fikiria wewe, baada ya kusujudu kuna tendo gani laweza kuona udhalilifu, kukuonesha udhalilifu zaidi ya hilo? Waweza kumfanyia mtu namna hii, utaambiwa umemheshimu, umemdhalilikia. Waweza kumbusu mkono, waweza kumuinamia. Zote hizi ni steji za kudhalilika na kutii. Lakini ukishakufika kuweka ziungo zako saba kwenye ardhi na paa lako la uso, kuna kingine zaidi ya hiki maweza kukifikiria cha udhalilifu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia wanajmu washajaru yasjudan, usende kuzengea sijida kwenye miti, nenda kazengee lengo la sijida kwenye miti, ule upeo wa utiifu katika kufuata kanuni za maumbile alioziwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.